Mume wangu anajua pin yangu ya M-Pesa, ya benki, yani anajua kila kitu kunihusu, mshahara ambao unapata.
Anajua mshahara.
Kabla nijibu hilo swali, nataka niruhusu nilete hii quote kidogo, ambapo mwandishi mmoja wa kitabu ambacho kinaitwa Secrets of Happily Married Couples, Openness and Sincerity, anasema hivi ya kwamba, nitaquote, "Sincerity is saying the truth whenever you are asked for it, but openness is the practice of saying the truth without even being asked for it."
Mm-hmm. Mm.
That is openness. Saying the truth without even being asked for it.
Yani kuwa wazi hata kama hujaulizwa.
Hata kabla hujaulizwa, unaiweka mambo yako wazi.
Mm. Mm.
Unasemaje Sami?
Aha.
Mimi nimechelewa nyumbani.
Mhm.
Nimefika nyumbani saa 6.
Mhm.
Yaani kabla sijaulizwa unatoka wapi? Ah, babe, unajua nilikuwa niko na Mercy Mmbone, tukapitia Thika Road, mahali kidogo tukakaa, so kajamu kidogo kanishika, so ikabidi sasa kwa mfano nimerudi asubuhi, ikabidi nilale kwa Mercy Mmbone.
Mhm. Mhm.
Sijaulizwa.
Unajua kaka Zema, jambo la kwanza umezungumzia, wewe ni mme, unamweleza mke wako umelala kwa Mercy Mmbone.
Naam. Ndio.
Sawa sawa.
Ndio.
Jambo la kwanza ambalo unafanya kosa kubwa sana ni kwamba wewe umetoka, hata kama umechelewa mahali, umetoka umeenda kulala kwa mwanamke mwingine. Hilo ni kosa. Ikiwa unajua utachelewa kazini, una simu, unapiga simu, unamweleza mke wangu, leo nitachelewa kwa sababu ya 1, 2, 3.
Leo nitachelewa.
Na iwe ni hilo jambo ambalo limekufanya umechelewa.
Mm.
Ikiwa kweli kabisa hauwezi ukarudi nyumbani, kwa kweli kabisa umweleze mke wangu sitarudi nyumbani, na sio eti kwamba naenda kulala kwa Mercy Mmbone. Kuna nyumba, vyumba vya kulala kila sehemu sasa hivi.
Hapo ndo ya kwanza ndo atazusha hapo.
Na ukiwa na uwazi katika ndoa yako na mke wako huyu anakuthamini, hata nikimwambia leo nimechelewa kazini, nimelala mahali fulani
Hapo ndo atazusha. Naam.
Mm-hmm.
kwenye nyumba ya kukodi, hakutakuwa na tatizo. Tatizo ni wakati ule ambapo kila wakati unaficha siri.
Mm-hmm.
Na hii inatokeaga wakati ambapo mwanamke anaanza kugundua ya kwamba hata ukiwa katika nyumba hauna uwazi na simu yako.
Kuna hapo pa kusema kabla hujaulizwa, lakini most of us, sisi wanawake, kuna wanawake ambao niseme sijui ni kasumba ambayo tumeweka kwa akili, lakini once mume wako ataanza kujieleza utamwambia huko ni kujitetea.
Unajua Mercy, ninarudi mahali pa kwanza, upendo.
Mm.
Alafu je, katika mahusiano yenu mlipokuwa mnaanza kuchumbiana, je, mlikuwa na uwazi zaidi ama mlikuwa mnafichana mambo?
Mm.
Kwa sababu ikiwa mlijenga katika msingi wa upendo kuanzia mwanzo, sioni jambo gumu katika ndoa.
Mm-hmm.
Inakuja inakuwa ngumu wakati ule ambapo katika mahusiano mlikuwa mnafichana mambo. Haukuwa unamueleza ukweli wako kabisa. Wewe unataka ufiche kwa sababu unaona nikimweleza ukweli basi hata hii uhusiano itakatika.
Mm.
Afadhali uhusiano ukatike kuliko ndoa kuvunjika. Afadhali uhusiano uvunjike kuliko ndoa ivunjike. Kwa sababu gani?
Mm.
Sikuoi mke ambao ninaenda kutaliki kesho.
Mm-hmm.
Ninapokuoa nimekupenda na ninajua ya kwamba naenda kuishi na wewe. Watu wengi husema katika vitabu vya dini, katika ubaya, katika mazuri, katika magonjwa, nitakupenda wewe peke yako.
Mm.
Kwa hivyo unapoweka agano ya kwamba nitakupenda wewe peke yako, inamaanisha ya kwamba hakuna siku ninatarajia kuondoka katika hii ndoa.
Mm.
Nitakaa nawe hadi mwisho.
Mm.
Kwa hivyo ninapokuwa katika mambo haya lazima nikayaweke wazi. Je, uko tayari kunichukua na kunipenda jinsi nilivyo?
Kwa hivyo uwazi unafaa kuanzia pale kwa mahusiano.
Uwazi uanzie kwa mahusiano. Na ndio maana kuna, kabla uendelee, ndio maana kuna ile kipindi ya kuchumbiana.
Tuje hapa kwa wanawake.
Mtu mnapochumbiana mnakuwa na uwazi, na ndio maana watu wengi wanakosa kufanikiwa. Kwa sababu gani? Wao hukimbia, ninakupata leo Mercy, kesho nimekuoa. Sijajua tabia zake Mercy, sijajua tabia za Zema. So hivi kwamba wakati itafika kwenye ndoa, tabia ya Mercy inaanza kuonekana hadharani,
Lakini watu hujivalisha ngozi za kondoo wakati wa kutongozana, Sami.
bali sio kwa muda mrefu. Sio kwa muda mrefu kaka Zema.
Wanasema kwamba unapomtongoza ni kama pale ni mvuvi amerusha ndoano pale, unabembeleza kile chambo, ule samaki kishang'ata kile chambo unavuta kwa nguvu, sasa ndio kifika kule ndani akishaingia ataona the real
Ukishakipata basi. Mm.
Na ndio maana washauri wa ndoa wapo.
colors.
Siku hizi vizuri, enda zungumza na mtu akupe ushauri, mkae chini, muelezwe mambo fulani, maana hii ni shule mpya haujawahi kaa.
Tuje kwa kina Mercy Mmbone Sami.
Aha, twende sasa.
Mm-hmm.
Mercy ni mke wangu.
Yes.
Aha.
Anafaa kufunguka pia yeye nijue nalipwa mshahara pesa ngapi.
Muhimu mno. Kama anakupenda ni lazima afungue. Unajua siku hizi maisha ya sasa watu tumeingia na ukasumba moja ya kwamba pesa za mke ni za mke na pesa za mume ni zetu, ni zetu, ni zetu.
Na hivyo ndivyo ilivyo, na hivyo ndivyo ilivyo, cha mke ni cha kwake.
Hiyo ni kosa kubwa sana.
Ala?
Hiyo ni kosa kwa wanandoa ambao wanapendana. Hakuna kitu changu mimi Mercy na hakuna kitu changu mimi Sami.
Ah?
Vitu ambavyo tumevipokea ni vyetu vyote. Ikiwa nina jambo ambalo ninataka kulitenda, ni lazima nimuhusishe mke wangu na yeye anihusishe. Kwa hivyo ile akisema ya kwamba Mercy aseme pesa zangu ni zangu tu, siwezi mwambia mume wangu, hapo kuna kosa.
Okay, ameniambia lakini anavyozitumia anajua yeye. Hazinihusu mimi. Ndio, anajua kwamba Mercy analipwa shilingi 80,000 kwa mfano. Anavyozitumia, ananunulia mama yake nguo, ana mdogo wake kule nyumbani anamsomesha, anatengeneza nywele zake.
Anatengeneza nywele ama nywele na kuuliza pesa bado.
Nywele utauliza pesa. Amenunua ng'ombe watatu wa maziwa, amepeleka kule Serebi kwa mama bila hata kunishauri. Ndiyo najua analipwa 80,000. Katika matumizi ya hizi hela zake, nafaa kujua kama mumewe.
Unajua Kaka Zema, narudi kusema ya kwamba upendo ni jambo la maana.
Naam.
Upendo hapo, hiyo ndio chanzo kuu cha mambo haya yote. Na wakati Mercy anapokunyima ama kutokueleza uwazi wa fedha zake, ninaelewa ya kwamba hata kueleza mambo mengine ambayo yanafaa uyajue.
Upendo.
Kwa sababu gani? Atakuwa na siri ambazo mwisho wa siku italeta shida katika ndoa.
Ndio.
Wacha tuweke mambo yetu ya uwazi, wacha tuelezane mambo katika uwazi, tusiwe na kufichana katika ndoa. Tukiwa na uwazi katika ndoa itatusaidia wakati jambo linatokea. For example, wewe je, leo hii wewe ni mme, kazi yako imekatika.
Naam.
Mercy amekuwa na usiri katika mambo yake, hakuelezi fedha zake. Fedha zako zimekatika. Je, hapo ndio mwisho wa ndoa? Maisha yatakosa kuendelea?
Lazima yaendelee.
Lazima maisha yaendelee. Kwa hivyo lazima niwe na uwazi, nimwambie mume wangu ya kwamba mimi ninapata kiwango fulani. Kumbuka mwanamke ni msaidizi pia katika ndoa. Na ikiwa ni msaidizi, wakati ule mme anapolemewa, unajua wanaume huwa tunakuwa na ile ego ya kwamba siwezi taka mwanamke anisaidie. Hiyo ni upumbavu.
Shakumsema tusi.
Unajua kuna swala kama wakati mwingi tumesikia vitu kama hivi vikija, wasikilizaji pia wamepiga simu hapa ndani ya studio kwamba mimi nimerealize tu kwamba mke wangu anakuanga na biashara fulani, sijawahi kujua,
Hapo sasa. Lazima
Kuna mmoja yule ambaye alikuwa jamaa analipa rent.
na kumbe analipa kwa plot yake.
Kumbe nyumba ni ya mke wake.
Oh.
Vitu kama hivyo.
Mwingine akaja akasema
Mke amejenga nyumba na bwana analipa rent.
Yes.
watoto wanasoma shule fulani, kumbe hiyo shule
Yeah.
Ni ya mke wake.
Ni ya mke wake.
ni ya mke wake, na yeye alikuwa analipa fees mpaka watoto wako standard 6.
Sasa hiyo ni unyang'anyi. Hiyo ni wizi wa kimabavu. Mbona nimfiche mke wangu?
Mbona nimwambie?
Nisimweleze mume wangu nina shule mahali fulani?
Anasema hiyo ni investment yangu mimi kama mwanamke.
Jameni, itakuwa unajua watu wanasahau ya kwamba wamechukua ndoa kama kitega uchumi.
Naam.
Ndoa inafaa iwe jambo ambalo limesimamia katika mapenzi na uwazi. Tusiweke ndoa kama kitega uchumi, kwamba nimekosa kazi Mercy, kwa hivyo wacha niende kwa Zema maana naona na hela fulani, wacha nimuoe tu kwa sababu sina la kufanya, anisaidie. Hapana.
Moses Mungai anasema in Men Book chapter 3 verse 5, sema siri za mshahara at your own risk.
Anasema this gender is very wise, Mr. Sami.
Hiyo ni hatia.
Hii gender is very wise.
Kuna swala moja jingine hapa ambalo labda tumsaidie msikilizaji pale nje. Tuseme mimi na Mercy tuko katika mahusiano, hatujaoana ndio, lakini tupo katika mahusiano. Itokee Mercy ametongozwa na mwanamume mwingine, anakuja kuniambia like, you know what babe, unamjua Sami? Sami yupi? Sami. Sami Ayeka. Imagine anamkatia. Alafu mimi nitaichukulia kusema kwamba okay, so leo unakuja kuniambia Sami amekukatia. Mbona Sami? Wale uliowakubali mbona haujawahi kuniambia? Does it mean kwamba Mercy anapotongozwa ashakumsema tusi, aje niambie pia ametongozwa na Cleophas Oluoch? Na mimi labda tuseme kuna Yvonne ananikodolea macho hivi, Yvonne akiniona anapiga bonge la smile, niende kumwambia Mercy, Mercy unamjua Yvonne?
Kwa ofisi.
Anakuaga ananifinyia jicho hivi akiniona anapiga bonge la smile. Should I report? Nafaa kukuwa mwazi?
Zema, haina haja ya wewe kuficha mambo mengi.
No.
Ninasema kama mshauri, nasema kama mshauri, nasema kama mshauri, nasema kama mshauri.
Sema ni kama juzi tu kwa hali ilivyo juzi.
Yes.
Ikiwa leo Mercy alikuja kwako akakueleza, Ya kwamba ni mtu fulani pale kazini amekuwa akinitumia jumbe za kunitongoza na nimeona ni vyema nikueleze.
Naam. Ndio.
Jambo la kwanza nimekuambia ya kwamba usikuwe mtu wa kureact so fast. Lazima ukapime mambo haya. Na wewe kama mme ambao ni mwelekezi wa jamii, ni lazima ujue ya kwamba mambo yanapokuja yamekuja katika meza, mimi ndiye kiongozi. Na ni lazima nijue jinsi ya kuweza kuyasuluhisha. Watu Waingereza husema amicably, kiurafiki. Ikiwa wewe utaenda kumweleza mke wako jambo na aweze kununa, nitaelewa ya kwamba kuna kosa fulani mahali.
Sasa hapo umeongea kama mshauri.
Aha.
Ongea kama Sami Ayeka.
Ninazungumza maana mimi na practice.
Ongea kama Sami Ayeka sasa.
Mimi mwenyewe nina practice haya.
Kama Sami Ayeka sasa.
Aha. Ikiwa leo ninataka kuweka uwazi wa mambo haya, ni lazima nikuje nikwambie, unajua vipi? Nimepata kuna ujumbe hapa na naona kidogo inataka kuingia katika hali ya upendo.
Kwa hivyo Sami unasema tukienda mahali tuburudike na wewe Friday nikuunganishe na utaenda kuambia mama.
Aha. Ikiwa mimi na uwazi, jambo la kwanza nitakwambia Zema, ninamheshimu mke wangu. Na hiyo ndio inakosa katika kizazi cha sasa.
Umenishinda sana.
Hapo ndipo tunakosea katika kizazi cha sasa.
Nimekugawa.
Na ndio maana unaona jambo hili linakuwa ni ndogo, lakini mwisho wa siku inajenga mlima.
Yes.
Kwa sababu gani?
Naam.
Ikiwa mwanzo pale mimi na rafiki yangu tumekosa kuwekeana mipaka, basi hata katika ndoa yangu sitakuwa na mipaka.
Mipaka, ndio.
Kwa hivyo rafiki yako,
Ina maana rafiki yako hakuheshimu wewe na haheshimu mke wako.
Rafiki, aheshimu mke wako.
Kwa sababu angekuwa na kuheshimu asingekuunganishia mwanamke mwingine.
Yeah.
Na ingekuwa anaheshimu mke wako asingekuunganishia mwanamke mwingine.
Hawezi fanya hivyo. Hapo kabisa.
Sadaka.
kwa hivyo hata kitu ambacho unafanya na marafiki zako lazima kiwe kitu ambacho mke wako akisikia kitaleta shida kati yenu.
Nimekubaliana na wewe. Na ujue jambo la kwanza, jambo lingine Mercy, ni kwamba watu wanapokushauri sio wao wanakuamulia.
Oh,
Uamuzi ni wako.
Ndio.
asante.
Wao wanakupatia ushauri tu.
Wao wanakupa tu ushauri, lakini uamuzi ni wako. Je, ukitaka kuamua kuenda kando na mke wako, ni uamuzi ni wako. Lakini jiulize, je, ikiwa mimi hivi nitafanyiwa, nitafurahia?
We. Mercy, niulizie Sami Ayeka kama next week atapatikana tafadhali. Naomba tu niulizie hewani aweze kujicommit kwa msikilizaji kwamba next Thursday yuko hapa.
Sami Ayeka, next Thursday utapatikana?
Asante.
Niko.
Basi.
Kwa hivyo hata tusiage, next Thursday utakuwa unarudi.
Wacha tupige pause.
Maana simu inalia,
Aha.
Ndio.
wasikilizaji wanapiga simu kwa sana, wangependa uweze kujibu maswali yao.
Na.
Pale Twitter maswali ni mengi, kwenye SMS maswali ni mengi.
Ai.
Next Thursday kuja ujibu haya maswali.
Ninamalizia kwa kusema hivi Zema, niruhusu tu.
Naam.
Tunapoangalia vitabu vya dini kama Wakristo, pale Mungu alipoumba Adamu na Eva, Biblia inasema ilifika mahali walipatikana uchi, lakini hawakuonea aibu.
Ndio.
Nimemaliza.
Until next Thursday.